Kama ilivyo ada ndani ya nyumba tena. Leo tuko na miongoni mwa kazi bomba sana ya Pakumbuka Chuma inapigwa live kutoka SDC Production na The Chosen One. Basi tukiwa tunaelekea kumaliza mzigo wetu bomba sana ambao ulikuwa unafahamika kwa jina I Love to Remember. Yani tukiwa katika final episode kabisa ya 4, tumepata bahati ya kukutana na kazi nyingine bomba sana ya pa. Hii ndio tulikuwa nafuata. Wasema mwanamke aliyeokoa maisha yangu, and the girl who saved my life baba. Alafu napigwa na Flow DJ kutoka SDC Production. Naomba nikupe habari zenye habari juu ya wapa mzigo ambao unafahamika kwa jina la The Girl Who Saved My Life, yani mwanamke aliyeokoa maisha yangu. Waambia kuna bwana mdogo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Daniel huyo. Baada ya kupoteza familia yake, mtu ambaye alikuwa anamwamini sana, yani mjomba wake, kwamba atamweka katika hali ambayo ilikuwa sawa zaidi, ilikuja kutokea kitu cha tofauti zaidi. Yani baada ya kupoteza familia tu, mjomba wake aliweza kuichukua familia yake na kuja kuishi katika mjengo wa kifahari ambao alikuwa anaishi bwana mdogo Daniel na wazazi wake. Hasa baada ya kuingia katika nyumba hii ni kwamba Daniel alitakiwa ageuke na kuanza kuonekana kama mfanyakazi kwenye nyumba wa kama ilivyo ada ndani ya nyumba tena. Sauti ambayo ulikuwa unasikia mitamboni mwanzo mwisho ilikuwa ni sauti ya Falu DJ kutoka SDC Production, jumba la burudani. Nashukuru sana kwa wewe ambaye ulichukua muda wako kuongozana na mimi sambamba katika tamthilia bomba sana hapa ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina A Love to Remember. Alisema ni kumbukumbu ya upendo ambayo ilikuwa inapigwa live sana na Falu DJ kutoka SDC Production pale. Cha msingi na cha maana, nashukuru sana kwa support kubwa ambayo umenionyesha toka mwanzo ya tamthilia hadi katika sehemu ya mwisho hapa ambayo tunaenda kuimaliza kwa wiki hii, kuhakikisha tunamaliza kile ambacho tumekianza kwa muda mrefu sana. Lakini naomba nikupe big up wewe mdau ambao unazidi kuhakikisha una subscribe, una like, una share na comment kwenye hizi kazi zetu na kupeana support katika namba ya simu yapo, ili tuendelee kwa sambamba kuletana vigongo vikali sana kuhakikisha mambo yanaendelea kwa kitaalam zaidi. Hii hapa ni katika sehemu ya mwisho kabisa ya mzigo wetu bomba sana ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la A Love to Remember na The Chosen One Don ilikuwa ni Kilindima mo mwanzo mwisho katika sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ni katika sehemu ya nne au unaweza ukata final episode. Hebu twende tukaanze pale ambapo tuliishia katika sehemu safi ya tatu ili tuweze kujua ni nini ambacho kinajiri katika sehemu ya nne ya mzigo wetu bomba sana. Basi leo tunaanzia katika eneo moja ili kuhakikisha tunaunga pale ambapo tulikuwa tumeishia. Basi ambaye ilikuwa ni siku ambayo mkali ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Joshi alifurahi sana baada ya bibie kukubaliana kuweka naye appointment maalum juu ya kile ambacho anahitaji kumwambia, kwani kitu ambacho amekiweka tangia muda mrefu katika moyo wake. Lakini bibie bila mashaka yote alikubali ombi la mwamba kwamba anasameni kile ambacho amekiomba, na kama shida ni kuwa pamoja, basi bibie ana mashaka atambless kwa chochote. Basi taratibu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Josh akiwa na bibi Dala waliweza kwenda katika eneo fulani, wanasema ni out. Yes, unajua anahitaji kumuonesha mtoto vitu fulani vya gharama zaidi, kumnunulia pia na kumfanya ajisikie bomba sana. Wanasema hii ni first date ya wawili hao. Basi leo ilikuwa ni katika duka moja kubwa sana la perfume ambako bibi alikuwa anajitahidi kuchagua bidhaa fulani hivi, lakini mshikaji kwa kuwa kibunda kipo aliendelea kuhakikisha anamchukulia bibi vitu vyenye thamani zaidi, mpaka bibi alianza kupata mashaka zaidi kwamba inakuwaje kwaje inaweza kupatiwa vitu vya thamani kiasi hiki. Basi mwamba baada ya kumaliza kuhakikisha wamefanya shopping yote leo, alikuwa anahitaji kumtambulisha bibie kwa kakake. Sasa bibi ile kuinuka ndo anashangaa, anakutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Steven. Anambia Steven, ni wewe? Anambia sasa imekuwaje tena Dala hapa? Mwamba ndo anauliza pale, anaambia ina maana nyie wawili mnafahamiana? Huyu ni juu ya yule mpenzi wangu ambaye nilikupa habari zenye habari toka mwanzo. Na imekuwaje kwaje tena kitu kimekuwa katika hali kama hii hapa? Na unajua kabisa nishakwambia mimi niko lazi na niko tayari kumuoa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala bro. Mwamba anambia mbona imekuwa inanishangaza zaidi kwa sababu yule mwanamke ambaye nimekuwa nikikusimulia mara zote ndio huyu hapa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Yaani huyu ndio kitu cha thamani kilichosalia kwenye maisha yangu. Na bwana mdogo Josh anamwambia bro, haiwezekani kwa sababu tayari mtu huyu mimi ashanipa nafasi katika moyo wake, hivyo sidhani kama kuna nafasi yoyote ya kuweza kuliachia pendo langu kwake. Anambia bibi alijikuta katika hali ya kuchanganya zaidi kwa sababu anaonekana anaweza kaleta shida kwa wanandugu hao ile kutokana na kwamba watu wote wanaonekana walimuhitaji. Sasa ni nini ambacho atakifanya bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala? Yaani amchague mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi au mchague mwamba anayefahamika kwa jina la Steve? Waambia alikuwa ni kamzozo, yani kizaazaa hapo ndani ya nyumba baba. Lakini bibi alikuwa ana jinsi ya sema anahitaji kufanya maamuzi yangu nikiwa nimetulia, na mimi mtu ambaye nitamuona sasa kwa upande wangu.
ndio nitampa nafasi katika moyo wangu. Basi acha lichezo biko hapo kwamba ambaye ataangukiwa na kamchezo ndo mambo yataendelea kwa bomba zaidi, lakini nafasi inaonekana sana sana kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi, kwa sababu tayari ashaweka mambo wazi na tayari asha spend a lot of time na bibie, kwa hiyo lazima tu mzigo unaweza ukaenda upande wake baba. Basi bibie moja kwa zote alirejea na kumsimulia rafiki yake juu ya kile ambacho kimetokea katika lile eneo. Anambia Shosti, wewe utatakiwa ufanye maamuzi kutokana na namna ambavyo moyo wako unakusukuma. Kama unaona kuwa sahi na Joshi ni bomba au kama unaona kuwa sahi na Steve ni bomba, utachagua wewe uwe na nani kati yao wawili. Nahitaji sana kisha kuangalia moyo wako unampa nafasi nani. Basi bebe pamoja na kupata ushauri kwa rafiki yake, yeye kuna kitu ambacho alikuwa nacho katika akili yake kwamba ni nani anaweza kumfaa zaidi kati ya wawili wao. Waambia ulipita muda kidogo, basi baadaye tunakuja kuona maisha yakiendelea kwa safi sana, Bibi Dala akiwa na rafiki yake huyo hapa Cynthia. Wao walikuwa wakiendelea kula burudani fulani, vitu fulani laini laini hivi, mara na kuingilia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Joshi. Hiyo isitosha kuamini ya kwamba mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Joshi ndo aliweza kumnyakua bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala, na saizi wanaishi katika mjengo wa kifahari zaidi. Basi burudani inaendelea kwa bomba zaidi, ni kama kawa kama kawaizo. Asema huyo alikuwa ni mtu mwenye nafasi kubwa katika maisha yangu, kwa sababu nimejifunza mengi sana kipindi ambapo nilikuwa naye yeye. Naambia basi ilikuwa ni furaha sana, kwa sababu maisha yanavyozidi kwa bomba na watu wanaendelea kwa bomba zaidi, kila kitu kinakuwa katika mpangilio wako rasmi zaidi. Basi tukiwa katika hatua za mwisho kabisa za tamthilia bomba kabisa ambayo inafahamika kwa jina la A Love to Remember, ilikuwa inapigwa live na The Chosen One toka episode ya kwanza mpaka final episode. Cha msingi hakikisha unaingia pale katika akaunti yetu ku like, kusubscribe, ku comment na kuweka ushauri wako, nini kiongezwe, nini kibadilishe, ili mambo endelee kwa kizazi zaidi. Bado tulikuwa na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Clinton Joshua, lakini tulikuwa na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Dala. Hiyo ni katika final episode ya mzigo bomba sana wapa wasema I Love to Remember. Asante sana kwa time yako. Hatima yote nafikiri tumeweza kuyajua baba. Cha msingi endelea kutisha nasi kwa namba za simu hizo hapo za 06 86 41 40 59. Na unaweza kutucheki pia katika mitandao ya kijamii kwa kuandika follow DJ pale TikTok. Mambo yataendelea kwa bomba zaidi, na imani umeenjoy sana katika tamthilia bomba sana hiyo ya Love to Remember. Sasa tukutane katika kile kigongo chetu kipya kabisa ambacho tunakianza wiki hii. Wase wa mzigo unafahamika kwa jina la Mwanamke Aliyeokoa Maisha Yangu ndio unaofuata baada ya kumaliza hapo katika sehemu ya mwisho sana. Lese chao, asante sana kwa time yako babu kubwa kabisa. Mimi naitwa Faru DJ natokea DC Production pale chumba la burudani kama kawa kama kawaizo. Halo, utaki au?